Kwa mfano moto kichaa ni hatari, yaani unaweza ukateketeza mbuga yetu hiyo yote, alafu tukakosa kabisa rasilimali misitu. Kwa tunatakiwa tujitahidi kuhakikisha tunawazuia. Hapa tumeshazima, tumemaliza, lakini lazima tumtafute aliyechoma kuhakikisha tunampata, tumchukulie hatua za kisheria.
Sawa kabisa.
Na ni lazima tuwe tunawaambia kila wakati watu waone umuhimu wa rasilimali misitu na wanyamapori.
Sawa kabisa.
Jamani, kwa nini watu wanafanya hivi? Kwa nini?
Haiwezekani.
Ha?
Lazima tuwafundishe, lazima tuwape elimu.
Lazima tuwape elimu ya kutosha, na leo hii lazima tutangazie umma kwamba misitu ni mali na lazima tuitunze.
Huu ni uzembe, lazima.
Jamani, tutunze misitu yetu, tutunze misitu yetu, tutunze misitu yetu Tanzania hii tutunze, tutunze misitu yetu, tutunze misitu yetu. Misitu na wanyama pori ni mali ya Tanzania, tunajivunia kwa sababu vizazi na vizazi walipata kutunza. Tutunze misitu yetu, tutunze misitu yetu, tutunze vyanzo vya maji wapendwa, tutunze misitu yetu, tutunze misitu yetu. Angalia Riti wanatufundisha habari ya kutunza misitu. Tutunze misitu yetu, tutunze misitu yetu. Wananchi wote tutunze misitu, tutunze misitu yetu, tutunze misitu yetu. Tutunze misitu yetu, tutunze misitu yetu. Ndugu wananchi, tutunze misitu.